Kabla ya kwenda kwenye the comments leo, acha moja kwa moja tumsikilize Ami kutokea UDSM ambaye yeye anasema kuna jambo aliniambia wiki iliyopita kwenye The Braindose. Ni jambo gani hilo Ami uliniambia? Emtiririka hapa kwa wanao na wananchi.
Ndugu yangu Given bwana, kama nilivyokuambia last week kwamba Yanga ni timu mzuri na kikosi kizuri, lakini is matter of time, muda sahihi utakapofika kikosi chetu utaanza kukiona na matunda yake utaanza kuyaona. Nafikiri leo ni siku ambayo sasa mimi nakuja kukupa feedback nilichokwambia leo na ambacho kimekuja kutokea leo. Nafikiri umeona timu imecheza vizuri, imecheza kwa combination, haijacheza mpira wa kubutua butua kama unavyomuona Faisal Salum anapiga mpira mkubwa mpaka anafika hatua anamsababishia mtu red card. Alafu ukija kuangalia Faisal Salum yeye anamaliza mchezo bila kadi hata ya njano. Nafikiri ni creativity kubwa sana kama ulivyokuwa unamuona. Of course naweza kusema from the beginning of this match up to the end, bwana Simba ukweli yani wameprove kama wao ni Makorokocho FC kaka.
Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Tanzania? Call me GPM_TZ, na hii leo ni The Comment, ambapo The Comment leo moja kwa moja tunaenda kwenye posti ya semaji la wananchi. Tunafahamu kabisa mechi ya Simba na Yanga. Poleni wana Simba, hongereni wananchi. Lakini leo kwenye The Comment moja kwa moja tunaenda kwenye posti ya Haji Manara. Anaandika hivi: matusi, dharau, kashfa na wadui wenu kwangu nilijua Mungu atanilipa soon. Watu wenu wanawatumia baadhi ya wanaojiita wachambuzi na kunichafua kila siku mitandaoni, lakini nilijua mwisho wake ni leo. Yes, nilipokwenda goli la kaskazini kuomba siku ile ya wananchi, nilijua furaha ya wanayanga itakuwa katika goli hili. Asanteni wananchi, na muelewe maadui wangu na wayanga hawatalala, wataendelea kila siku, lakini nao nipo tayari, na sasa ndio watajua kwa nini niliitwa Bugatti. Yes, nipo mwenyewe katika dunia yangu. Ni dunia gani hiyo ya Haji Manara? Moja kwa moja bila kupisha, moja kwa moja bila kusubiri, acha niende kuzitafuta hizi comment za wananchi pamoja na mashabiki wa Simba kwa uwezo na nguvu za miujiza, upendo pamoja na amani. Acha niende kuzisoma moja kwa moja. Naanza na huyu anaitwa Yasinta Ma, yaani yeye anasema sasa mbona unalalamika au unataka urudi? Hatukutaki. Wapi huko eh? Lakini pia nimeona huyu anasema ukinuna uwe na sababu. Instagram anatumia jina hilo, lakini pia kwenye profaili yake pale nimeona kuna bango fulani hivi ambalo lipo. Komenti yake anasema imeniuma uwanjani sijabandikwa. Huyu naamini ni yule mzee wa upendo, miujiza pamoja na amani. Lakini pia nimeona pia comment nyingine hapa anasema Mwijaku, Mwijaku, kwa nini upo kimya? Lakini pia nimeona sasa hayo yametoka wapi tena? Wewe si ukere tu, mengine ya nini sasa? Nimekuona mwingine hapo anasema Bugatti, mtu mwenye kusoma ishara za nyakati. Lakini pia nimekuona mwingine anasema jamani, tumpe Manara muda wa siku mbili atupe burudani. Hatari sana. Lakini pia mwingine anacheka anasema kwani wewe umecheza namba ngapi? Manara, umecheza namba ngapi wana pale uwanjani? Lakini pia kuna mwingine anasema Mungu kakulipa nini hapo sasa, na wakati ni kangao ka jamii tu hako. Kuna mwingine anasema bado hiyo caption ni ndogo, tunaomba uongeze, bado hawajasikia. Tatizo lilianza hapa, yale mabango ya kijani ya mji mzima yalitutabiria ushindi. Nairudia tena hii comment, tatizo lilianza hapa, yale mabango ya kijani mji mzima yalitutabiria ushindi. Lakini pia nimeona comment nyingine hapa nasema na leo midoli yao ilikimbia, walisahau kambini sijui. Comment hizi za wana kutoka kwenye comment, kwenye posti ya Haji Manara. Kuna mwingine pia nimeona hapa anasema mbona tutakoma leo.
Kuna mwingine pia anasema halafu at Haji Manara, matangazo mazito sana kuyabeba, huwezi kucheza kwa kuyabeba matangazo yote yale, wape pole sana hao. Lakini pia nimeona mwingine anasema baba andika caption, sijaona bado, au mpaka asubuhi kukuche, sasa hivi pumzika kwanza. E bana, wananchi hao. Lakini pia nimeona comment ya mwingine hapa anasema umecheza namba ngapi leo? E bwana, anamuuliza Haji Manara, si ndio hivyo eh? Basi sawa, mimi ni shabiki ambaye hata sijui tulikuwa tunagombea kombe gani, ila nachojua leo upande wetu kumetokea upendo, imani na miujiza. Hatari sana. Haya, posti ya tatu. E bwana, huyu anahitaji posti ya tatu tena kutoka kwa Haji Manara. Lakini pia nimeona comment nyingine hapa anasema tatizo mngefungwa naambiwa ungefukuzwa Yanga. Ala, hakika nimeona nguvu yako bro. Huku mtaani kila raia anasema awamu hii tutamkoma Manara, badala mtu aseme tutaikoma Yanga, anasema atamkoma Manara. Mambo ya kawaida, ila wewe una nongwa za Kizaramo, utapata taubu sana kwa mpira wa kisasa. Lakini pia nimeona pia comment nyingine anasema nimekuelewa, ila hujasema wana Yanga tunatakiwa kulala leo saa ngapi na kesho tuamke saa ngapi? Aisee. Hatari sana. Fanya upite hapa Sinza, kuna zawadi yako safi kabisa. Hiyo ndo comment ya mwisho leo kwenye the comment hapa kwenye The Braindose. Mimi naitwa Given Psychological Motivator. Instagram ninatumia GPM_TZ. Lakini pia usisahau hili ndo la mwisho ambao nitamalizana na wewe leo hapa kwenye the comment. Sasa sikia nikwambie, mimi naelekea Mbagala, wewe elekea Gongo la Mboto kuhakikisha imani, upendo na miujiza vinaifikia Dar es Salaam. Si ndio hivyo eh? Tukutane basi kwenye kutano kubwa. Tunafahamu sasa hivi Dar es Salaam ni ya kijani, au nyinyi mnasemaje?
Timu ya Imani, Upendo na Miujiza, mpo tayari?
Tupo tayari.
Mpo tayari?
Tupo tayari.
Imani, Upendo na Miujiza,
Injili isonge mbele.
Ninaanzia Mbagala, wewe Kimara.
Injili isonge mbele.
Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Injili iendelee.
Kwa magari Bwana Yesu atangazwa.
Vipi tena kubandika na mabango babu?
Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Hospitalini Yesu yupo. Bwana Yesu kila mahali anaweza.
Jamani, watu wa imani na upendo mpaka ni vyumbani. Injili iendelee.
Bwana Yesu kila
Kwa mahitaji ya aina zote za viatu vyenye hadhi na vya kisasa, kampuni ni moja tu hapa mjini, yaani Order Today Get Tomorrow, OTGT_shop Instagram. Wanapatikana Dar es Salaam, lakini wenyewe wanakuambia ni free delivery kama uko Dar, lakini kama uko mkoani wanasisitiza zaidi kwamba hakikisha una mtu wa kukagua mzigo wako kabla haujatumwa. Fanya chapchap, wapigie sasa hivi au kwa WhatsApp kwa 0683444248. Quality product but affordable price.